Wa Yanga, habari za asubuhi.
Aisee, ndugu yangu namshukuru sana Mwenyezi Mungu kumekucha. Mungu ni mwema.
Jana Yanga kashusha jembe Ahmed Doumbia.
Ah, si bwana we. Tunaangalia upande wa pili kelele, sisi tunasajili wachezaji. Kama unavyoona Balla Conte, Doumbia, Kouma, Ande Boyeli wameshuka watu.
Kwani nyie mnasajili kwa ajili ya wapinzani wenu Simba?
Ah, sisi ni kuboresha timu yetu. Baadhi sehemu ambazo zina mapengo mapengo tunajazia nyama. Sisi sasa hivi hatuna vurugu. Yaani sasa hivi sisi ni kula mkate wa siagi na maziwa ya ngamia tu. Kelele upande wa pili huko. Kama unavyosikia.
Msimu mnaboresha timu, mnajenga timu.
Tunaboresha. Tunaboresha. Sababu ukiangalia sisi hatujabomoa timu. Wachezaji asilimia 85 waliotumika msimu ulioisha. Msimu huu wapo, ni wachache tu wametoka. Katoka Aucho, katoka Ziki, Clatous Chota Chama na Msonda.
Kwenye sajili hizi ni kama mmewazidi wapinzani, lakini malengo yenu ni kufika hatua ya makundi. Imekaaje na wenzenu wana hatua ya kufika fainali?
Ah, unajua kila taasisi na malengo yake. Mfano kama sisi rais wetu wa klabu Engineer Hersi kashasema kabisa tunatafuta makundi, ni kumtolea mwalimu aliyokuja pressure, mashabiki kutupunguzia pressure, wachezaji wenyewe kuwatolea ile pressure. Kwa sababu ukishasema unataka fainali, lazima uangalie na wapinzani wako wako vipi. Leo kuna National Ahly, kuna Mamelodi Sundowns, kuna Esperance Tunis. Uwezo ukasema unaitaka fainali wakati unaona kabisa mbele kuna milima unatakiwa upande. Weka kwanza malengo yako, yakishatimia bado tumefika makundi. Sasa tunaitafuta robo fainali. Au bana sasa hivi tumefika robo fainali tutafute nusu. Mpira uko hivyo, mpira wa Afrika unakuwa ni process. Ukiangalia timu hizo fanikiwa asilimia kubwa. Mwaka jana tuliona huyu Pyramid aliishia makundi, lakini msimu huu ulioisha kaenda kuchukua. Tayari ni process kwamba tumefikia hapa, mwakani tukifikia hapa, tukifikia hapa ameenda kuchukua. Kwa hiyo sisi sasa hivi hatuwezi kusema tunaitaka fainali, tunataka nusu fainali. Brother, mpira wa Afrika bado kuna timu nyingi zimetuzidi. Yaani huo ni ukweli usiofichika. Kama wewe ni mtu wa mpira, sio mtu wa oya oya, kuna timu Afrika ngazi ya vilabu nyingi tu zimetuzidi sisi wananchi. Na sio sisi wananchi, mpaka wenzetu upande wa pili. Huo ni ukweli. Angalia tumefika fainali wote hii miaka miwili mitatu, lakini shirikisho, lakini klabu bingwa hii ndugu yangu, hii ina process ndefu. Ukiangalia kutokana na magiant waliokuwepo Afrika ni timu bora sana, kwa hiyo inabidi tujipange bado. Yaani tunaanza hatua, kama tuko kwenye hatua, tuko kwenye mbili. Bado hatujafikia kusema tunataka ubingwa wa klabu bingwa Afrika sasa hivi kutokana na ubora wa vikosi vya wenzetu na ukiangalia na vikosi vyetu.
Kwa namna ambavyo Yanga amesajili, mnadhani wapi waendelee kuboresha kwenye kipindi hiki cha usajili?
Mimi bwana, sehemu ya kuboresha kidogo ambao nimeiona, ambao uongozi kidogo atakiwa uangalie ni beki wa kati. Waongeze beki mmoja wa kati. Alafu huu upande wa kulia ambao yuko Israel Mwenda ni mchezaji mzuri, Kibwana mchezaji mzuri, lakini hatujui hatima ya Yao Kouassi Attohoula kwamba je atarudi au ndio majeraha yamekuwa mengi
Onekana jana kwenye mkutano,
Kwasi. Basi kama atarudi Kouassi Attohoula Yao haina shida ya kuongeza mchezaji, lakini kama Yao ni majeraha labda ya kudumu au viongozi wameamua kwamba tunamkanseli, basi watafute beki hata mmoja mgeni mwenye kalba ya Kouassi Attohoula Yao aje asaidie pale. Unajua kimataifa, ndugu yangu, sikufichi, hatuwadharau wachezaji wetu hawa ndani ni wazuri, wametupa mafanikio, lakini tunavyoenda kimataifa lazima tuwapate wachezaji wakubwa zaidi wenye experience ya mashindano yale, ili na sisi tuachieve, tufanye tupige hatua za kwenda mbele zaidi.
Kwa maana Yanga msimu ujao hatua wanayohitaji kufika zaidi ni hatua ya makundi.
Yaani hiyo ndio plan. Hiyo ndio kwanza ndio msingi mama. Tufike kwanza makundi, tukishafika makundi tutaangalia kwamba tunaenda wapi. Kwa sababu leo unaweza kusema unaitaka robo, ukaja ukapangwa kundi na National Ahly, kundi labda lina Esperance Tunis, kundi labda lina Mamelodi, unakuta kuna mkubwa mmoja hapo wakati na wewe. Kwa hiyo ikawa una mlima tena wa kupanda. Tumeona mwaka jana tulivyofika robo finali, mwaka msimu jana ulioisha, msimu tukasema tunataka nusu finali. Lakini mwisho wa siku kimetokea nini? Tumekuja hapa kushindwa kutafuta hata goli moja la kutuvusha kutupeleka robo finali. Kwa hiyo huo ndio mpira. Ukitaka kujua mpira wa Afrika ni process. Jiwekee malengo ya chini, lakini wewe ndio unaondoka. Kushinda kutaka vitu vya juu alafu unajua kabisa uwezo wangu mimi kule siwezi kufikia. Kwa hiyo mimi ninachokiona uongozi ulikuwa sahihi sana. Sisi kocha ni mpya, wachezaji wameingia karibia wapi hapo wanne watano. Huwezi ukaweka malengo makubwa ya kutaka fainali. Bado kwanza tuangalie timu yetu itakavyoanza msimu, tutasema kwamba sasa tunaenda sehemu gani. Lakini kwa sasa hivi mimi naungana na uongozi kwamba kutafuta makundi labda na robo finali ndio kipaumbele chetu wananchi Young Africans.
Tumalize na hili. Wakati Simba Sport Club wanamsajili, wanamtambulisha Jonathan Sowah, ilionekana picha ambayo ilifanana na rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said. Tokea neno pale ya baba. Lakini baada ya hapo msemaji wa klabu ya Yanga afisa habari Ali Kamwe alizungumza tutalipa kisasi. Kisasi hicho imekaje? Na kabla ya hapo alisema kwamba mkiona picha ya Eli mtumieni link.
Unajua bwana, huu ndio utani. Utani wa Simba na Yanga. Tuliona hata mwaka juzi Mkude anakuja kwetu, Mkude alionekana na picha ya kumchinja Simba, lakini sio kwamba uhalisia wa Mkude anaweza kafanya vile. Hii mambo ya kidigito watu wanaangalia biashara inaendaje. Kwa hiyo mimi nawashauri tu mashabiki wa Yanga, tusipaniki kwamba engineer kafanyiwa hivi kafanyiwa hivi.
Kwani ni engineer?
Kwa maana wanavyomaanisha watu wengi wanaona kama huyu ni engineer kafanyiwa vile, kwamba huyu wa baba, huyu baba, sijui father. Lakini mimi naona kwenye mambo ya usajili sasa hivi na utani wetu wa Usimba na Uyanga, hivyo vitu ni vya kawaida. Kwa hiyo tusivichukulie kwamba tumefanyiwa hivi na hivi. Mimi naona kabisa kwamba kama mtu kakufanyia hivi, na wewe tafuta namna ya basi, ndio ushabiki huo. Kwa sababu leo ukisema ushikie bango lile kwamba tumetukana tumefanya nini, utakuwa ushahidi kamili huna. Mwisho wa siku unaingia kwenye migogoro na watu. Sisi watu sasa hivi timu yetu ilipofikia, sio wakati wa kuingia kwenye migogoro. Tuangalie timu yetu inasajili wachezaji gani, msimu utakapoanza tuangalie nani tumefaulu, nani labda akaanzia chini, ili timu yetu iende mbele zaidi. Lakini kusema tuangalie sio kafanyiwa hiki, kiongozi wetu kafanyiwa hiki, mimi na imani hata kiongozi wetu kwa sababu ni mtu wa mpira hawezi kufuatilia vitu vidogo kama hivyo. Mimi navipuuzia tu.
Tuhame, chani imeshaanza. Juzi tulishuhudia Tanzania kwenye ufunguzi wakashinda magoli 2-0.
Ndio.
Safari ya Tanzania unaiona wapi?
Mimi hata jana nilikuwa nimezungumza sana na chombo kimoja, nikasema mimi Tanzania Taifa Stars nitawadai wachezaji kufika angalau nusu finali kwa mashindano, nitawadai. Umenipata? Kwa sababu ili grupu tuliokuwepo uwezo wa kwenda robo finali tunao, japokuwa robo finali unajua ni tournament ya mtoano, mechi ya home and mechi moja tu ukipigwa nje. Kwa hiyo lazima kwanza tuangalie kama tutavuka ili grupu tukawa labda tukaongoza kundi, nani tutakayepangiwa naye, kwa sababu kuna timu zinacheza vizuri. Sisi tumeangalia Tanzania tu na Burkina Faso, lakini jana tumeangalia Kenya wenzetu nao wenyeji nao wameanza vizuri. Mauritania kwenye kundi letu hao Mauritania na Madagascar nimeona bila bila pale. Kwa hiyo sio timu mbaya sana. Lazima wachezaji wetu waendelee kujituma ili timu yetu ifanye vizuri. Unajua mashindano sisi ndio wenyeji. Kama ni wenyeji lazima tuonyeshe kwamba tuna uwenyeji kweli. Sio tunakaa tunatolewa tena hatua za awali wenyeji chali. Haiwezekani. Mpira hapa lazima wenyeji angalau tufike hata nusu finali, robo finali. Mimi naona wachezaji wetu wakifikisha hapo timu yetu ya taifa sitokuwa na cha kuwadai. Lakini kusema kuchukua ubingwa labda hivi na hivi bado, kwa sababu timu nyingi nzuri bado zipo na hatujaziangalia zote. Kwa hiyo tuangalie kwanza zote watakaofika robo finali, tuangalie watakafanya nini ili tuendelee kusupport timu yetu. Lakini tunawasihi mashabiki, jamani, timu yetu ya taifa tuisupport. Hivi vilabu vipo. Haya mashindano yanatokea kwa mwaka labda miaka miwili baadaye. Sasa kwa nini tusisupport timu yetu? Tunatakiwa twende uwanjani tukajaze timu yetu tushangilie. Tena tusiende pale kufika pale tunatulia, tushangilie kama juzi watu tulijaa pale, tumeshangilia vizuri sana upande niliokuwa nimekaa mimi. Watu tumedamshi sana. Kwa hiyo hivyo ndivyo inavyotakiwa, wachezaji tunawatia nguvu, tunawatia moyo, wanafanya vizuri. Kwa hiyo mimi nawasihi wa Tanzania wenzangu, tuache kwanza Simba zetu na Yanga na Azam na timu zote. Lakini tuangalie kwanza kipaumbele cha sasa hivi ni timu yetu ya taifa. Tuisupport iendelee kufanya vizuri, ndugu mwandishi. Asante sana ndugu yangu.